Hivi ni mwanaimaya gani ambaye amekuwa na jeuri kiasi kwamba napita mimi aje hata kunipa salamu? Zakayo, hem, nenda kamtazame. Na kuagiza, nenda kwa mzee Malando na uhakikishe unamuua yule mzee kabla hajaweza kumrithisha kiti yule mtoto. Maana kama atamrithisha kiti utakuja kupata shida. Jambo hili lifanyike haraka sana na kwa usiri mkubwa.
Sina kipingamizi chochote juu ya hilo chifu wangu. Chochote kile utakachoniagiza niko tayari kukifanya. Kwenye hilo ondoa shaka kabisa. Nadhani unatambua kazi yangu.
Vipi rafiki yangu, mbona kinyonge hivyo? Kuna tatizo?
Ndiyo rafiki yangu, tena kubwa sana. Huwezi amini, baada ya Maziba kumwambia nataka nioe, ameamua kuhama na sijui amehamia wapi. Lakini nimejaribu kuulizia baadhi ya kaya zake za karibu, lakini wamesema hawajui ni wapi alipohamia.
Ah, pole sana. Hizo ni changamoto. Naamini himaya yetu ya Nzongomela ni ndogo sana. Ipo siku utakutana naye. Na siku chifu anachagua malkia, utamwona kwenye uwanja wa mapambano.
Yaani Nyamizi, na uhakikishia siku nitakapomtia machoni mwangu Maziba, haijalishi hata kama yuko kwenye uwanja wa mapambano au wapi.
Hapana Kalunde, jaribu kupunguza hasira. Unaweza ukajikuta unafanya maamuzi mabaya.
Sawa, ngoja mimi niende, tutajua. Yesu anajiona mjanja, tutaona.
Unapaswa kuwa makini sana Mangala, maana katika hii ngome ya chifu tumeshakuwa matabaka mawili. Zakayo pamoja na Ngomela wameegamia upande wa chifu sasa.
Hadi Ngomela? Mbona siku zote Ngomela amekuwa upande wako na amekuwa akipingana na kuchukizwa na tabia za chifu.
Ni kweli, lakini kwa sasa ameshanigeuka. Zakayo alimshawishi na kumwambia mimi ni mbaya wake, mpaka akamwambia kuwa mimi ndiye niliyehusika na kifo cha Malikia. Basi kuanzia siku hiyo Ngomela alinichukia sana.
Na mpaka sasa hivi anamwamini Zakayo, haniamini tena mimi sasa. Hebu tuachane na hayo. Vipi? Nilimwona Sodo akichechemea. Kulikoni?
Aha. Umemwona Sodo akichechemea eh?
Ndiyo. Alikuwa kama mtu ndo kamaliza kufanywa mafanyo. Au chifu tayari kama kawaida yake kashamalizana naye. Vipi? Mbona unacheka sana? Ina maana unafahamu kilichomkuta Sodo? Bila shaka utakuwa unahusika na hili jambo.
Ni kweli mkuu. Mimi ndo nimehusika. Nimeamua kumwahi chifu kabla hajaniwahi.
Hivi Nyaso, ni lini utamaliza mambo yako hayo yanayokubana? Eh? Ili uweze kupata muda mzuri wa kuwa na mimi. Unajua sifurahii kabisa uchumba wetu.
Ukweli Jobo, kwa sasa hivi mimi bado sana. Pia nilikwambia kama unanipenda endelea kunivumilia. Siku mambo yangu akikaa sawa, utakuwa na mimi, wewe mwenyewe utafurahi. Lakini kwa sasa hivi nitakudanganya. Nina mzigo mkubwa sana kwenye moyo wangu mpaka unanipa shida.
Ni jambo gani hilo Nyaso ambalo linakufanya mpaka mimi unifiche nikiwa kama mume wako mtarajiwa? Eh? Au umepata mwanaume mwingine? Ndio maana umeamua kunizingua, si ndio? Wacha nikwambie Nyaso, endapo nitagundua una mwanaume mwingine, asiponiua mimi, basi nitamuua yeye.
Sijawahi kuona mwanaume ambaye haelewi kama wewe. Basi sawa, endelea kufikiria hivyo hivyo. Tena naomba utoke nyumbani kwetu, maana nataka kutoka nikachote maji. Naomba kiti.
Nyau, yaani siku hizi sikuelewi kabisa. Yaani asubuhi mpaka jioni wewe ni mazoezi. Ila fanya yote, hakikisha auingii kwenye uwanja wa mapambano. Endapo ukaingia, mimi usinihusishe. Narudia tena, hakikisha auingii kwenye uwanja wa mapambano. Endapo ukaingia, mimi usinihusishe.
Sawa, nimekuelewa.
Haina haja wewe kuongea sana.
Wewe sema tu umenielewa. Litakalo kukuta mimi sipo.
Afadhali umekuja rafiki yangu, maana nina habari njema. Nimefanikiwa kujua anapoishi Mazeba.
Hivi ni kweli unamaanisha unapafahamu anapoishi Mazeba kwa sasa?
Ndio rafiki yangu. Kama bahati vile, sikujua kama hapo ndo alipohamia.
Ni maeneo gani kahamia huyu mshenzi? Nimfuate sasa hivi. Hivi anadiriki kunikimbia mimi? Naomba unipeleke rafiki yangu, nikamuulize vizuri ni kwa nini alinikimbia.
Ndio rafiki yangu, nitakupeleka. Ila kwa leo naomba univumilie, nina kazi ya kulima eneo lote hili. Nitakupeleka kesho asubuhi.
Sawa Nyamizi, nitashukuru. Maana nitalala kuna kucha hakukuchi. Natamani kuonana na huyo kiumbe. Yaani sijui hata nisemeje.
Usijali. Tukishinda salama, kukakucha salama, basi asubuhi utamuona. Ila utanisamee mimi, sitafika kwake, maana naogopa akiniona.
Kulikoni? Maana navyokujua wewe hauishi majanga. Sema shida yako.
Nimekuja kufuata majibu ya kuhusu chanzo cha kifo cha malkia yetu mtukufu, na bila shaka umeshapata.
Zezu, mjukuu wa mzee Malando. Hivi wewe kwa nini unapenda kunifatafata kiasi hicho? Kila siku swali lile lile. Eti unataka kujua chanzo cha kifo cha Malkia. Wewe ukiwa kama nani? Nimeshaanza kukushtukia. Yawezekana ulikuwa unataka kuwa mme mwenzie na huyo chifu. Hasa itakuwa imekuuma. Ndio maana kila siku unakuja kunifuatilia. Asikiliza. Ukitaka kuwa mtabibu mzuri, usiwe mbea mbea na mjuaji. Ndio kwanza hata hujakabidhiwa kiti, lakini umeshakuwa msumbufu kupita kiasi. Na ukikabidhiwa, si ndio hatutapumua kabisa. Sasa sikiliza nikwambie. Ukiendelea kunifatafata, nitakugeuza kuwa paka mweusi wa kijijini. Nitakuwekea na mchaichai kwenye upo yako kubwa.
Haijalishi. Ambacho naamini, mtu kufa katika haki ni bora zaidi kuliko mtu kufa katika hali ya dhuluma na kutesa watu. Na Hakuna kitu kibaya duniani kama kuwafanya watu watoe machozi kwa ajili yako. Natambua kwamba wewe unatembelea kwenye kivuli cha chifu. Nikukumbushe tu, mwisho wa ubaya waga ni aibu.
We! Umewezaje? Umewezaje?
Mboni, kama nilivyokuwa nimekuahidi ndugu yangu, sipo tayari kukuona wewe ukilialia ikiwa na mimi nipo. Rafiki yako, ndugu yako wakufa na kuzikana. Hivyo basi nikaamua kutoka na kwenda kati kati ya ngome ya chifu na kumchukua huyu binti ili niweze kukuletea furaha yako, furaha ya moyo wako. Sasa basi, sitegemei tena ukitoka hapa uendelee kulialia. Zela, naomba umsikilize ndugu yangu, maana hali hanywi halali kwa ajili yako. Naomba niwache mzungumze.
Nimefurahi sana Nzela kukuona, maana ni muda mrefu sana moyo wangu na kiu ya kuongea na wewe. Nzela, samahani sana kama nitakukosea, ila ukweli ni kwamba nakupenda sana. Wewe ndo mwanamke pekee ninayekupenda kutoka ndani ya moyo wangu, na sijawahi kumpenda mwanamke yoyote katika maisha yangu isipokuwa wewe ambaye umeuteka moyo wangu. Nzela, naomba nipe nafasi ili niweze kuwa sehemu ya maisha yako, furaha yako iwe yangu na maumivu yako yawe yangu pia. Tafadhali Nzela, naomba nielewe.
Mboni, najua kuwa unanipenda, lakini kwa sasa takudanganya, maana nawachukia sana wanaume. Na kingine, mi sio msichana wa kupendwa tena, kwa kuwa chifu tayari alishaharibu usichana wangu. Kwa hiyo basi, nakuomba tafuta mwingine wa kumpenda.
Nzela! Nzela!
Hivi ni mwanaimaya gani ambaye amekuwa na jeuri kiasi kwamba napita mimi aje hata kunipa salamu? Zakayo, hebu nenda kamtazame.